Hawa wajane, mimi nawaita wajane. Mtu ambaye hajaoa ni mjane tu. Wanaitwa wajane hawa. Tuonee huruma sana wajane hawa. Wana matatizo mengi sana. Manake mjane anatembea na ufunguo wake kutwa nzima mpaka mfuko unazoea. Wakati mwingine utakuta mfuko wa mjane umechubuka chubuka kwa sababu funguo inakuwa inachana chana, kwa sababu kila wakati ufunguo nao. Wajane hao. Allah awasaidie. Jamani, hadithi ya mwisho tumalize namna hii. Naomba mnisikilize vizuri sana. Katika Riyadhus Salihin ya Imamu an-Nawawi rahimahullah, qala an-Nawawi rahimahullah, babu nahyin man akala thuman au basalan au kurrathan au ghayrahu mimma lahu raihatun kariha an dukhuli almasjid qabla zawali raihatihi illa lidarura. Mlango ambao kataza Muislamu aliyekula kitunguu saumu au kitunguu maji au amekula kurrathan, ni aina ya tunda fulani au ni aina ya mboga fulani za majani, yani ukila zinakuwa zinatoa harufu kali, au umekula au ghairi, Mtume akasema au kitu kingine, pweza, mwengo, ngisi, kule kwetu Kigoma kahuzu, mkeke, sawa. Umekula kitu ambacho kina harufu, sigara. Amekatazwa mtu asiingie msikitini. Haya, msikilizeni Mtume sallallahu alaihi wasallam. An Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma, imesimuliwa hadithi na Abdullah ibn Umar anna an-nabiyya qala, hakika Mtume amesema. Sikiliza vizuri sana. Man akala min hadhihi shajarati, yani thuma, Muislamu yoyote atakula katika mti huu, yani kitunguu saumu au kitunguu maji, fala yaqrabanna masjidana, asisogelee msikitini kwetu. Wa fi riwayatin limuslimin masajidana. Rawahu al-Bukhari katika kitabu Abwab Sifati Salah, babu ma jaa fi thum an-nay, hadithi ya 281 82, wa Muslim fi kitabu al-Masajid babu nahi man akala thuman au basala, hadithi ya 561. Tunakatazwa Waislamu. Mtume amesema anayekula kitunguu saumu au maji asisogelee msikitini. Pweza, ngisi, mwengo, ugoro. Mwengo manake ni mchuzi wa pweza, sawa. Samaki, lile vumba lile, shombo, kahuzu, Kigoma, mgara, mteke, biriani, doriani lina harufu nalo hilo, hatari. Doriani, wakutaka kujua doriani lina harufu gani, ni hatari. Panda meli nenda huko nini visiwani, watakwambia doriani ni nini, hatari. Na inabidi upige mswaki, la sivyo watu watakutilia shaka umetoka bila kustanchi, au sio? Watu watajua tu kwamba umefusa doriani hilo, lakini tamu. Vile vile nini, ngisi au papa, harufu ya papa. Papa anatoa harufu mbaya, lakini mtamu. Akikaangwa papa, akichomwa, watu wanasema ah, papa huyo, ah, papa, lakini hiyo harufu. Kwa hiyo tumekatazwa ndugu zangu, tumeelewana vizuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hadithi nyingine, Anas qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man akala min hadhihi shajara, atakayekula katika mti huu, yani vitunguu saumu, kitunguu maji au duriani, fala yaqrabanna, asitusogelee, wala yusalliyanna maana, asiswali na sisi. Rawahu man? Rawahu al-Bukhari fi kitab abwab as-salah babu ma jaa fi thumi an-nay 89, wa Muslim fi kitab al-masajid babu nahi man akala thuman au basalan, hadithi ya 560. Tumeelewana Waislamu?
Maana yake Muislamu anatakiwa awe ni mtu wa kutoa harufu nzuri, vile vile hata kikwapa, kiperapera. Muislamu anatakiwa atembee anatoa harufu nzuri, hata kama huna perfume kali basi yani jiangalie kikwapa. Lakini kuna watu wamewekewa yani mawazo mabaya, misconception, kwamba mtu akiwa anatembea ananukia manukato kila wakati mganga. Sio kweli. Katika watu ambao na vikwapa ni wazungu. Mnajua kwamba wazungu wanatembea na vikwapa? Na nyewe mnajua kama wazungu wanatembea na vikwapa? Na wazungu unajua hawapigi mswaki. Unajua wazungu hawapigi mswaki na ni wachafu kweli kweli. Watafsirieni namna hiyo. European country, yani wako ovyo ovyo tu, lakini because wametoka Ulaya ni wazungu, usema watu wameendelea sawa. Haya, hiyo ni hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jabir anasema qala an-nabiy, Mtume anasema man thuman, atakayekula kitunguu saumu au basalan au maji, falyatazilna, asitusogelee mbali, au falyatazil masjidana, akae mbali na msikitini kwetu. Muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin li Muslim, man akala albasala wathuma, atakayekula kitunguu maji na kitunguu saumu, walkuratha, ni aina fulani ya matunda yanapatikana Madina, kwa hapa anasema doriani, fala rabanna masjidana. Lakini ndugu zangu Waislamu, kupitia hizi TV, Darsa TV, Yadullahi TV, Ikhwani TV, Nyiradi TV, Rubea TV, kwa nini imekatazwa mtu harufu mbaya kusogea msikitini? Mtume ametaja sababu, fa inna malaikata, hakika ya malaika waliopo pale msikitini, wanakereka na ile harufu, mimma yataadha minhu banu, kama harufu wanayokereka malaika nao wana. Rawahu al-Bukhari kitab abwab sifati salah babu ma thumi an-nay, wa Muslim fi kitab al-masajid babu nahi man akala thuman aw sala, hadithi ya 546. Hapa ndugu zangu tunapata fundisho kwamba hili ni jambo ambalo tumekatazwa kujiepusha kuingia msikitini na harufu mbaya. Harufu mbaya. Ukiona umekula, kuna wengine wanatumia saumu ni dawa, mpaka waulize wataalamu wenyewe. Ukiona ni harufu inatoa, basi swali pembeni huko, ili usiwakere wenzako. Lakini hata wale wanakuwa na wewe watakuwa wanakaa mbali tu, wanakutazama tu hivi, watakuwa wanatazama tunaangalia ile jengo litadondoka au halitadondoka, kwa sababu unawakera. Na huyu mtu aliyekula vitunguu saumu au pweza mwenye harufu akisema wala dhalin, harufu yote hiyo. Sigara, wavuta sigara mnatukera. Sigara, wavuta fegi na wala mirungi mnakera. Watumiaji ugoro, riki, kubel mnakera. Sawa, hatari. Hadithi ya mwisho, msikilizaji, Umar ibn Khattab yupo hai mwenyewe, Rasulullah alishafariki, Abu Bakar alishafariki. Msikilize anasema, wa an Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, imesimuliwa hadithi na Umar ibn al-Khattab annahu khataba yawm al-jum'a, siku moja alihutubu siku ya Ijumaa, alikuwa kwenye mimbar akahutubu siku ya Ijumaa. Faqala fi khutbatihi, akasema katika hotuba yake miongoni mwa mambo akasema, thumma, kisha akasema, ayuha nnas, nyinyi watu mliokuja msikitini, thumma innakum, kisha katika hotuba yangu, innakum, nyinyi mliokuja, ayuha nnas, nyinyi mliokuja msikitini, taakuluna shajarataini, mnakula miwili, yani kitunguu maji na kitunguu saumu mnakula. Ma urama illa khabithaini, ninavyoona mimi hii miti miwili yana harufu albasala wa kitunguu maji na kitunguu saumu. Umar sasa akasema, raaitu Rasulallah sallallahu alayhi wasallam, Umar bin Khattab anasema hakika nilimshuhudia Mtume wa Mwenyezi Mungu, idha wajada rihahu arrajuli fil masjid, Mtume wakati wa uhai alipokuwa harufu mbaya msikitini, kuna mtu anatoa harufu ya kitunguu saumu, umira bihi fa ukhrija ila albaqi, alikuwa anatoa amri, mwambieni huyu jamaa aende msikiti, aende kule akakae, atoke hapo. Akikuta haya anasema mtoweni huyo. Faman atakayekula kitunguu saumu na maji, falyumithuma tab, basi avikaange vizuri mpaka ile harufu ipotee hapo, mpaka wataalamu wa. Rawahu Muslim fi kitab al-masajid babu nahy akala thuman au basala, hadithi ya 567. Tangu hapa tunapata fundisho kwamba hivi ni vitu ambavyo vimekatazwa. Tunawakera malaika misikitini, tunawakera na wenzetu. La mwisho niseme katika mambo ambayo yamekatazwa, ni haramu mwanamume kutoga sikio. Ni haramu mwanamume kutoga sikio au kutoga pua. Sikuna wanamume siku hizi wanavaa hereni. Ni kweli si kweli? Sikuna wanamume wanavaa hereni sasa hivi, wametoga masikio. Mwanamume anayetoga sikio akavaa hereni, huyu ni dayuth na analaaniwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake na malaika. Mwanamume hereni ni dayuth, kwa lugha ya Kiswahili nyepesi sana hivi. Kasirika msipokasirika shauri yenu. Lakini kuvaa hereni kwa mwanamume udemu, nizungumze kwa wabongo, mwanamume kuvaa hereni, kutoga kipini hapa, kuvaa bangili, mwanamume kuvaa bangili. Kuna culture hizi wanavaa wanamume, sawa? Mwingine Tanzania, mwingine amevaa sijui bendera Jamaica, mwingine sijui amevaa nini, mwingine amevaa nini. Hivi ndugu zangu, tuache, ni haramu. Mume havai bangili, bangili anavaa mwanamke. Ndugu zangu, imefikia pahala sasa tunafanya mambo ya ajabu sana sana. Mawili mara mbili hapa Mkwajuni, Ijumaa iliyopita nimesali pale. Siku hiyo alikuwa khatib rafiki yangu Sheikh Nas Khalid Imam pale Ridha, alikuwa ndio khatib. Mimi nimeswali pale, yupo kwenye mimi na hutubu. Kushotoni kwangu katika watu tulikuwa tumeswali pale tunasikiliza khutba, yupo mtu amevaa jacket huku nyuma limeandikwa crazy. Eti jamani, crazy maana yake nini? Nisaidieni. Chizi sio? Ungo ume. Sasa mimi nikaa najiuliza, huyu crazy ni hili jacket au crazy ni aliyovaa jacket? Na tatizo tu ni kwamba nguo zilivaa kwamba imeandikwa kizungu, basi mtu anavaa. Hapa Manyema siku moja tunaswali maghrib. Unajua wanaume wengi hivi sasa, mnajua mnaswali uchi. Kweli si kweli? Wanaume wengi hivi sasa wanaonyesha viuno. Wanaume wengi hivi sasa wanaonyesha nini? YouTube zao. Yaani mwanamume akienda rukuu, akienda sijida, boxer inaonekana. Sasa yule mwanamume anakwenda rukuu, amevaa boxer ya rangi ya kahawia, huku kwenye makalio kuna maandishi yameandikwa follow me. Huku nyuma kwenye makalio follow me. Swali linakuja, tumfollow wapi? Nyewe mnasemaje hiyo? Tumfollow Instagram where? Follow me there. Follow me there. Eti tuseme kweli jamani, ni sahihi mwanaume kuvaa? Kama mwanamke amevaa mbele ya mumewe, wapo wawili chumbani sawa, lakini mwanamume tena ipo nyuma amekwenda rukuu, naona namna hii, follow me. Sawa, mimi nakwenda Allahu Akbar, follow me. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Lakini umma umeoza, umma umeoza.
Ni mtihani. Huyu crazy, huyu follow me. Tarehe 10 mwezi wa 4 saa 11 na dakika 40, saa 11 na nusu katika uwanja wa Emirates Dubai, sehemu ya departure, sehemu ile ya musalla. Kuna sehemu wameweka sehemu ya kusalia akina mama na akina baba na sehemu ya kutawadha. Mashallah, serikali ya Dubai, sawa, wameweka sehemu za Oman, Dubai, Qatar na hapa Egypt, sawa, Saudia na Bahrain wameweka. Na sisi hapa kwetu Tanzania hapa airport ya Dar es Salaam hapa Julius Kambarage Nyerere mpya.